Hii ndiyo historia ya msalaba katika historia ya Kirumi mpaka Kristo alipokuja akageuza ishara ya msalaba, badala ya kuwa ishara ya aibu ya kutikisa kichwa, kuleta maangamizi na kifo na adhabu, ikawa ishara ya wokovu. Leo hii tunapojivunia Msalaba Mtakatifu, mnapojiita Msalaba Mtakatifu, Wakristo wa parokia Msalaba Mtakatifu, mkumbuke ni kwa shukurani ya Mungu katika Kristo ndiyo ishara ya msalaba iligeuzwa kutoka kitu cha aibu kikawa kitu cha kujivunia. Nilikuwa nawaambia Wakristo wa Mumbuni kwamba siku hizi hata ukiona wakimbiaji wa Kenya kienda mbio Katoliki, baada ya kushinda wanafanya nini? Ishara ya msalaba. Isipokuwa wanafaa wanafanya haraka kidogo. Okay, ingefaa wafanye polepole kidogo, tuwaambie fanya tu kwa maringo, sababu hii si ishara ya aibu tena. Hata wanapofunga mabao ya kandanda, tuseme Manchester ndio imeshinda, imefunga mabao. Sisemi Manchester ya Munyaka, nasema Manchester. Mchezaji anapofunga bao anafanya nini? Ishara ya msalaba, alafu anaruka. Kimekuwa kitu cha kujivunia, it's a sign of identification. Mimi ni Mkatoliki, najivunia kuwa Mkatoliki, nitakufa kama Mkatoliki. Kwa hivyo nyinyi Wakristo wa Holy Cross Shabab pamoja na Wakristo wa Holy Cross Mogotio, mnabeba ishara ya maana na ya kipekee kwa jimbo nzima, kwa sababu msimamizi wenu ni Mungu msulubiwa, Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, aliyesulubiwa juu ya msalaba, juu ya mti, ili kuondoa dhambi ile ya kale iliyotokea juu ya mti. Na msalaba